Abiria 11 walifariki katika ajali mbaya ya barabarani iliyohusisha matatu na trela eneo la Ngata kwenye barabara kuu ya Nakuru kuelekea Eldoret mapema asubuhi ya leo. Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi wa kaunti ya Nakuru Samuel Ndanyi alisema ajali hiyo ilitokea mwendo wa saa 9 asubuhi na kwamba matatu hiyo iliyokuwa ikielekea Nairobi iligongana ana kwa ana na trela. Mwanahabari wetu Chichi Josephine na mengi zaidi.
Hali ya huzuni ilitanda mapema Jumatatu asubuhi katika eneo la Ngata kwenye barabara kuu ya Nakuru kuelekea Eldoret baada ya matatu ya abiria 14 na lori la trela kugongana uso kwa uso na kusababisha vifo vya watu wanane papo hapo, huku wengine wakiaga walipokuwa wakipata matibabu.
Tulikuwa tuna travel kutoka Kitale. Sasa wakati tulikuja, hata mimi sikuelewa venye ajali ilitokea. Mi niliona tu watu wanapiga nduru, pia nami napiga nduru. Sasa hata sielewi kulikuwaje ndio tukaumia. Nilikuwa na watoto wawili, msichana pia naye aliumia, mdogo hata sijui ako wapi, sijamuona.
Na ukiangalia hiyo truck, hiyo lori ilikuwa naenda upande wa Eldoret. So kuna uwezekano hiyo lori ili lose control ama something else ilifanyika, ndio driver akaweza kuja upande wa right na tukakuwa na head on collision.
Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa kaunti ya Nakuru Samuel Ndanyi alisema ajali hiyo ilitokea mwendo wa saa 9 asubuhi wakati matatu hiyo iliyokuwa ikielekea Nairobi kutoka Kitale ilipogongana na lori lililokuwa likipanda.
Matatu ilikuwa inatoka sehemu za Kitale ikielekea Nairobi. So far tumeweza kudhibitisha watu nane wakiwa wameaga dunia na wengine majeruhi karibu tano kukiwemo watoto.
Dereva wa trela alichana mbuga dakika chache baada ya ajali hiyo kutokea, huku polisi wakiendesha msako, naye dereva wa matatu akiwa miongoni mwa waliofariki.
Dereva wa lori wakati ajali ilifanyika aliweza kutoweka, mpaka saa hizi hatujampata. Katika wale walioaga dunia mmoja wao ni dereva wa hiyo matatu shuttle.
Kulingana na msimamizi wa matibabu katika hospitali ya Nakuru Level 5 James Waweru, majeruhi watatu kati yao akiwa mtoto wa umri wa miaka 6 wanapokea matibabu katika vituo hivyo. Miili ya walioaga ikipelekwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya Nakuru Level 5.
Tulipata victims saba. Out of the seven, watatu walikuja kama wamekufa. Kwa hawa kulikuwa mtoto mmoja wa 6 months na mama mmoja na mwanaume mmoja.
Chichi Josephine, TV47.
Asante sana mwanahabari wetu Chichi Josephine kwa taarifa hii.